Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya ikiwatangazieni moja kwa moja kutoka nchini Denmark, na mimi ni wenu wa kila siku mnaye mwenzi Elijah Meru. Asante sana kwa kuweza kujiunga na sisi tena katika kipindi hiki cha Ukweli Utawaweka Huru, Truth Sets You Free, ambayo tunaita DTM TV, Decolonizing the Minds, kwamba leo tunataka kwa njia mojawapo kudecolonize mind zetu kwa kusema ya kwamba ukweli, tuzungumza juu ya ukweli na uongo, ya kwamba ukweli ni tofauti na uongo, na ya kwamba ukweli ukijidhihiri uongo hutoroka. Na wataalamu wanasema ya kwamba adui ya uongo ni wakati, lakini pia ni kana kwamba watu wengi wameanza kufanya ya kwamba ukweli umekuwa ndio uongo na uongo ndio umekuwa ukweli, kwa sababu kwa ajili ya kurudilia uongo mara nyingi unafanana kwamba unakuwa ukweli, lakini kufanana kuwa ukweli haiufanyi kuwa kweli. Na haya maneno nayazungumzia kwa sababu ya hali ambayo inayoendelea katika ulimwengu saa hizi, ambapo watu wengi ambao wanafanya maneno ya ukweli wanaonekana kama kichaa, wanatukanwa, wanachambwa, wanafanyiwa vitu zote za ajabu. Na wale ambao wanafanya vitu za ajabu, wanadanganya mchana kati, wanaishi maisha ya unafiki, ya ukora na ukorofi, hawa ndio wanaonekana wanapigiwa makofi. Na leo hii nataka nizungumze kidogo kuhusiana na tangazo la Rais John Pombe Magufuli. Kwa wale ambao ni wakereketwa wa kipindi hiki wanajua kwamba mimi nampenda sana Magufuli, kwa sababu Magufuli sio tu rais wa pekee Afrika ambaye ako huru, nadhani kwamba ni rais wa pekee ulimwenguni ambaye ako huru. Najaribu kumkompea Magufuli na yule baba wa ile aliyefukuzwa kule ngambo za Marekani. Nakutana ya kwamba ni vile viongozi wetu hawajui mamlaka yenye wako nayo. Inaonekana kwamba wana mamlaka makubwa hata kuliko vile tunaweza tukazania, kwa sababu Trump pamoja na yale yote alijaribu kuyafanya kule Marekani, watu walimgeuza kuwa shetani, na yeye mwenyewe nadhani hakuzania kwamba vyombo vile vyote ambavyo vinafanya kazi, ikiwemo bunge, ikiwemo mahakama kuu, ikiwemo vyombo vya habari na vitu zingine zote zina wenyewe. Lakini uzuri ni kwamba wale ambao ni viongozi Afrika, akiwa mtu ambaye ni rais ana control hizi vitu zote. Hivyo basi anaweza, akiwa na nia nzuri ya kutumikia nchi yake, anaweza akazicontrol kwa njia nzuri ya kuwatumikia wananchi wake. Lakini pia akiwa na roho mbaya ya kuwasumbua wananchi wake, anaweza akaitumia kwa njia mbaya ya kuwagandamiza na kuwasumbua wananchi wake. Wakati ambapo hii magonjwa yalianza, watu wengi walimsikia Rais Magufuli akisema ya kwamba alikuwa ameanza pia na lockdown, nchi walikuwa watu wamekatazwa kwenda kazini na nini, lakini mwisho akaja kusema kwamba mahesabu za vipimo ziliongezeka mingi sana haraka haraka. Akaamua afanye test fulani ambayo ilionekana aliifanya juu ya, alitumia mafuta ya gari, alitumia njiwa, nani, kware, akatumia mbuzi, akatumia papai, akatumia wanyama wengi tu, na hao wanyama wakaonekana kwamba walikuwa positive, yakiwemo matunda yalikuwa positive. Wakati aliongea maneno haya, watu walizania kwamba yako kichaa, kichwa yake haifanyi vizuri, lakini ukweli na historia imekuja kumpatia haki. Vimempa haki kwa sababu tunavyoongea hivi leo, kuna hii video ambayo nataka usikize, ya video mbili. Ya kwanza imefanywa na baba mmoja ambaye alisikia naye ya kwamba kila kitu yenye unapima kinatokana kwamba kiko na ugonjwa. Kuna vipimo ambazo zinaletwa zinasemekana ni za wataalamu, ambazo watu wanazitumia kupima, kama vile watu wanapimaga mimba, kama mwanamke ako mjamzito, au wanapima kama uko na ukimwi. Kuna hizo vipimo pia ambazo tumetengenezwa ili mtu anaweza akajipima au ukapimwa haraka haraka kuangalia kwamba uko na magonjwa haya kwa sekunde kidogo. Na yeye akaamua basi kutumia kinywaji cha Coca-Cola ili ajiangalilie pia ya kwamba kitapima positive au negative.
Basi haya ndiyo yalikuwa matokeo. Naomba mfuate kwa wale ambao mnasikia Kifaransa ataongea, lakini matokeo ni ya kushangaza. Tufuate pamoja.
Bonjour à tous. Alors, d'après ce qu'on m'a dit, on m'a dit ça comme ça, il paraît que le Coca-Cola rend le test positif, rend le test du Covid positif.
Ndio huyo hapo, huyo baba aliambiwa pia kwamba hizo vipimo zina pima hiyo kinywaji ambacho kinakuwa na sifa nzuri au sifa kubwa duniani kote, ya kwamba ukikipima mtu kinapatikana kwamba kina magonjwa haya.
On va le vérifier aujourd'hui. Donc, voilà, on va en mettre un peu partout, je pense, parce que voilà, c'est du n'importe quoi. Voilà. Donc, on prend du Coca normal, j'ai pas pris du zéro. Comme ça, j'ai pas pris de risque.
Na basi kama mnavyoona pale, anakifungua vizuri yeye mwenyewe, anataka kuweka hiyo kinywaji kwenye hiyo nani, hiyo kipimo, na kwa pamoja tufuate tuangalie matokeo.
On va essayer. On ferme le petit capuchon. Ok, on met trois petites gouttes. Avec le bouchon, je sais pas pourquoi il se ferme pas, sûrement c'est avec le gaz. Voilà. J'ai mis 4, c'est pas grave.
Hata bila kusikia Kifaransa unaweza ukaona kenye anafanya.
On va nettoyer tout ça. Et on va attendre. On va attendre le résultat du test
Anasubiri tu,
pour comprendre est-ce que le test devient positif ou pas.
anasubiri.
S'il devient positif, c'est fou. C'est fou. Comme je dis, je serais peut-être obligé de déclarer à la Sécu que Monsieur Coca-Cola est positif. On va voir. Alors, il y a un truc de dingue qui est en train de se passer, c'est que je vois un petit trait. Le test va être positif.
Kama mnavyoona anasubiri aangalie hiyo vipimo kama itatokwa kwamba iko na ugonjwa au haina, na anakuonyesha kitu alifungua, sisi wote tukiona pale.
C'est un truc de malade. C'est des tests, voilà, hein, c'est tests A à Z, c'est l'un des plus fiables. C'est pas, voilà, numéro de référence du test,
Basi inaonekana kwamba iko na ugonjwa, mstari huo unaonekana kabisa
la date de péremption et le test. Voilà, le test
ya kwamba iko na ugonjwa, ikimpatia mzee John Pombe Magufuli haki kwamba alichokisema hakuwa na wazimu, na hii inathibitisha ule usemi ya kwamba adui ya uongo ni wakati na rafiki ya ukweli pia ni wakati.
au Coca est positif au Covid. On va attendre quand même pour être sûr. Incroyable. Incroyable. Donc bon, bah, si vous buvez du Coca, vous attrapez le corona, quoi. Comment on doit définir ça? C'est fou.
Positif.
Voilà, c'est positif. Donc, vous voyez, vous avez un test, il n'y a même pas l'ombre d'un doute, quoi. Des fois, on voit un petit trait tout fin, on se dit, on doit prendre une loupe, on appelle des collègues pour savoir qu'est-ce qu'il en pense.
Baba wenyewe naye anashangaa. Unaona hiyo mistari nyekundu, huo mstari mwekundu kabisa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hiyo kipimo au hiyo chupa ambayo imetoka hicho kinywaji
Là, il n'y a rien à savoir. Ça, même un aveugle, il voit que c'est positif. Donc, ben voilà le test. Je sais pas quoi vous dire. Je sais vraiment pas quoi vous dire. C'est fou, c'est fou.
ilikuwa na corona.
Donc, comment le comprendre, je sais pas.
Yeah.
Mais bon, au moins, vous le savez maintenant.
Na yeye sasa anauliza maswali, je,
Voilà.
tuache kunywa kinywaji hiki au tufanye namna gani?
Donc, il n'y a rien, ça veut pas dire que le Coca, il y a du Covid dedans, mais c'est quand même fou que le réactif soit positif avec le Coca. Voilà. Bonne journée à tous.
Yeah, sasa nafikiri watu wengi waliona hiyo, na basi alitokea daktari fulani naye ambaye ni Mwafrika ambaye aliona pia hicho kipimo, aliona vile bwana alifanya, kwa sababu ako na access kwa hizo vipimo, naye akajaribu naye yake kipimo. Hebu tuangalie kipimo cha huyu daktari huyu ambaye tumemaliza kumuona, mumeona kama na mimi kwamba ni mzungu. Sasa huyu ambaye tunamfuata hapa, yeye ni Mwafrika. Hebu tuangalie naye kipimo yake, naye itasema nini.
Bonjour, je suis le docteur Yoyo Gonga. Il y a une vidéo qui circule énormément sur Internet à propos du Coca-Cola qui rendrait le test Covid-19 rapide positif.
Ukiangalia vizuri kipimo hicho nacho kinafanana kile kingine ambacho tumemaliza kukiona tu, japokuwa ile chupa ya cola ni tofauti kidogo na ile ingine, lakini yote ni Coca-Cola.
Alors aujourd'hui, ma collaboratrice et moi avons décidé d'expérimenter et de voir.
Chupa iko tofauti, lakini content ni ile ile.
Là, j'ai le test qui est coronavirus, il est encore scellé, test rapide, numéro de l'eau, voilà.
Na kama anavyoonyesha pia pale ni kwamba iko wazi, imefungwa na kipimo yenyewe inaandikwa pale kwamba ni kipimo cha corona.
Et là, j'ai le récepteur, si vous voulez.
Atakifungua sisi wote tukiangalia.
Et là, j'ai comme une pipette. Bien, je vais le détacher comme ça pour faire sortir le test.
Pasua, akatoa kipimo ndani akuonyesha kikiwa kiko sawa, hakuna kitu, hakuna trick yoyote ambayo anaifanya pale.
Voilà. Il est là, je vais le poser. Bien, nous avons notre Coca-Cola qui est encore fermé.
Anafungua chupa, ukiangalia pale, ili naye athibitishe kwamba ile ambayo ule mzungu alisema ni ukweli.
Donc, je vais l'ouvrir et décapsuler là pour recueillir le Coca-Cola.
au alifanya tu kuogopesha watu.
Bien. Nous allons juste mettre un peu de Coca-Cola là
Hiyo anatumia kitu ili kamrahisishie kuchukua hiyo content vizuri na iangushie hapo ndani kwa wepesi.
et attendre. Voilà, nous allons fermer. Voilà. Vous savez, c'est avec du gaz. Voilà.
Hiyo anaweka,
Bien. Nous allons verser quelques gouttes.
anaiweka.
Nous secouons un tout petit peu pour remuer le mélange. Puis, nous versons quelques gouttes dessus.
Kama vile yule mwingine alifanya tu.
Même si c'est 3 ou 4, il n'y a pas de problème.
Na hawa watu si kwamba wanaishi fasi moja, ni vile wanasema katika Biblia, wasome ya Biblia ya kwamba ushuhuda ya watu wawili ama watatu ithibitike.
Et nous attendons environ 2 minutes, le temps de la migration.
Wa kwanza alikuwa ni Magufuli aliyefanya hii kitu kwa siri, ikaonekana hizo vipimo ziko positive. Amekuja huyu bwana mzungu, imeonekana iko positive, na ndugu yetu naye anaifanya nayo inaonekana pia iko nini, iko positive.
Pendant ce temps, nous attendons. Voilà. Et comme je vous disais, c'est une vidéo qui circule énormément sur Internet. Aujourd'hui, nous aurons la preuve que c'est vrai ou pas du tout. Donc, nous allons, après nos 2 minutes,
Basi ametumia muda ule wote akijaribu
ah ben là, nous rendre compte effectivement que le test devient positif.
kungoja ili iweze kujionyesha. Ukiangalia tena vizuri pale, inaonyesha mstari ule wazi ya kwamba hiyo kinywaji kina magonjwa.
Le test rapide antigénique au Coca-Cola est positif. Vous pouvez bien le constater. Vous voyez deux barres.
Hiyo naona mstari huo unaonyesha wazi tu ya kwamba hiyo kinywaji kilikuwa na ugonjwa.
Il y a une barre de contrôle et une barre de test. Je crois que c'est une vidéo qui est vraie.
Basi Magufuli amekuwa right hizi siku zote.
Maintenant, nous ne savons pas quoi faire.
Mimi nilikuwa najua tu kwamba alikuwa right, lakini hizi thibitisho mbili za hawa madaktari wawili ni ishara kwamba alichokuwa anakizungumza Rais John Pombe Magufuli ni cha ukweli, najua.
Ça veut dire qu'il serait qu'on devrait nous interdire de boire le Coca-Cola ou alors, mais c'est terrible. En tout cas, c'était Dr Yongong à votre service, juste pour vérifier si la vidéo est à partager ou pas. Je crois que elle est véritablement à partager et nos autorités sanitaires doivent être au courant de cette positivité au Coca-Cola.
Na kipimo kinaonyesha wazi wazi anavyoonyesha pale daktari mwenyewe.
Merci de partager cette vidéo et à très bientôt pour de nouvelles expériences.
Huyo ni daktari anaonyesha ya kwamba kiko positive. Adui ya uongo ni wakati. Twakidanganya sana tu, mpe nini? Mpe wakati. Wakati huo huo ambao rais anaongea hivyo, media za huku nje zinaongea, wanazungumza hiki, wanazungumza kile, na papo hapo tunapata kwamba wanafungia watu kwenye manyumba. Mzee wakati aliona hiyo kitu akakataza watu wasifungake barakoa tena, akawakataza watu wasikose kufanya kazi zao. Na tangu wakati ule nchini Tanzania vyombo vya habari, watu wamekuwa wakifanya kazi zao na shughuli zao. Kulikuwepo uchaguzi mwakani, ulipitika vizuri mwisho wa mwaka pale, alichaguliwa kwa fujo, watu wanaendelea kazi yao, uchumi zingine zinavyoporomoka, uchumi ya nchi ile inasonga mbele, watu wanaenda makazini kama kawaida, na watu hawamuelewi kama anaweza patikana niga fulani ambaye anasimama kinyume cha the so-called serikali ya kimataifa ambayo wanafanya regulation, wanaongea mavitu, wanafanya mavitu kule nje. Na nimesoma tangazo lingine ambalo alifanya mzee mwenyewe ambalo ningetaka pia tuweze kulifuata pamoja. This time haiko juu ya nani ya barakoa hiyo ya kujifungia kwa nyumba, ya kufunga mapua, ya kutoenda kazini. Mara hiyo ni kwa sababu ya hii chanjo ambayo imeletwa, na sikizeni kile rais alichokuwa nacho cha kusema kule Chato ambako anatoka akiwa anapokea, anafanya katika ziara yake ya kazi kule nchini. Tumfuate.
Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi, Na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa. Na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana.
Basi kama mmemsikia rais mwenyewe anauliza maswali tu ya kijinga tu, lakini ambayo ni logic, maswali tu ambayo watu wengine wanaweza kujiuliza. Ni anauliza iwapo kweli mzungu anatuambia kwamba ametupenda sana, anatuletea dawa ya corona, mbona miaka hii yote tumesumbuka na ukimwi hatujapata vaccine ya corona, ya ukimwi? Ametaja magonjwa mengine na mimi ningeongeza, tumekuwa na matatizo ya Ebola, hatujapata vaccine, hatujasikia mtu anatuletea vaccine ya Ebola. Tumekuwa na magonjwa kama kansa, hakuna mtu ameleta vaccine ya kansa. Tumepakwa na magonjwa kama vile diabetes, hakuna mtu ameleta vaccine ya hiyo kitu. Na yeye kinagaubaga anasimama kama baba na kama mwanaume, anagonga mezani na kuambia Watanzania wawe chonjo ya kwamba hana nia ya kufunga, na nawakataza watu wasikimbilie chanjo, kwa sababu logic inaonyesha ya kwamba ikiwa kuna mtu angekuwa ametupenda na anataka kutuletea chanjo, wangetuletea kwanza chanjo ya magonjwa ambayo imetuua sana, kama hizo ambazo nimemaliza na yeye mwenyewe amemaliza kuzitaja pale. Na sasa ikianza kuonekana ya kwamba hata magonjwa wanatuambia kwamba yapo ni magonjwa ambayo inaonekana hata kwamba ni bandia, kwa sababu magonjwa yenyewe kama inapatikana mpaka ndani ya Coca, labda iko pia ndani ya, hatujaona mwanapima Fanta, hatujaona mwanapima Sprite, hatujaona mwenye anapima vinywaji hizi vingine ambazo tunakunywaga, labda vyote pia viko na magonjwa na kama si magonjwa, kwa sababu hiyo inaonekana tu kwamba hiyo kitu iko tu, kwa sababu asilimia mingi ya watu wanakunywa mojawapo ya vinywaji hivi, na basi ukimaliza kukunywa hivi alafu upimo utaonekana kwamba uko mgonjwa na wala hakuna. Kwa hivyo ndugu zangu, ni maneno ambayo ni ya kujiuliza maswali mengi na kuendelea kuwa wakengeufu na waangalifu. Amewaonya wale wa Tanzania ambao wamekuwa wakikimbia kwenda kutafuta chanjo zenyewe nje. Nafikiri of course kwa sababu vile ya kuogopa wale wafanyabiashara ambao wangependelea waende nje ili waende wafanye biashara, kwa sababu itakuwa ngumu. Tumeona matangazo yakisema hapa ya kwamba huku Ulaya mwezi wa pili au watatu hivi hii tutalazimika kwamba hutapanda ndege kama hauna hiyo passport ya usafiri. Hatujui utafanya namna gani, lakini wangekuwepo marais tu wawili ama watatu au wanne tu Afrika kama Magufuli au ulimwenguni, Afrika ingepona. Na kile nachokifanya tu ni kwamba tumuombee Mungu, ikiwa waling'ang'ana, waliungana kumuongoa mtu kama vile ule baba wa nywele mweupe, sijui kitakachofanyika kwake, lakini Mungu amlinde, Mungu amtie nguvu, Mungu awatunze wa Tanzania na Tanzania nzima. Nadhani ya kwamba hii ni mwanzo ya revolution fulani ambayo inafanyika. Wakati huo huo pia tunapata ya kwamba watu kule nchini Ujerumani wamegoma, wameamua kukataa zao kuendelea kuonewa. Na hapa ndio tunajiuliza maswali. Angalia vile watu wamechoka pia kufungiwa kwa nyumba, watu wamechoka kukatazwa kwenda makazini, watu wamechoka kuambiwa kufunga mapua, watu wamechoka hizo vitu zote. Na hapa sio Afrika, sio Tanzania, mara hiyo ni hapa Ujerumani. Fuata.
Abena, l'affaire là a commencé. L'affaire là a commencé.
Basi hao ni wananchi wameamua kwa hasira kubwa tu kuanza kutoa magari yao na kutembea usiku kupiga kelele ili kwamba kuwalate wale ambao wako uongozini, kuambia kwamba wamechoka, wamechoka, wamechoka.
J'ai bien dit que cette affaire de Corona, j'ai bien dit que cette affaire de Corona allait prendre l'ampleur. Ça a commencé. Ici, nous sommes à Freiburg.
Wanataka kurudia makazini, wanataka kuishi maisha yao ya kawaida, wanachoka na utumwa huu kama unavyoona pale.
Là, j'enregistre live. Les Allemands n'en peuvent plus. Ils ont écrit sur les voitures, nous voulons protéger notre vie, nous voulons protéger nos postes de travail et nous en avons marre de cette histoire de mensonges de vaccins.
Anayeeleza pia anaeleza kwa Kifaransa, wale ambao wanasikia Kifaransa wanaelewa, lakini pia wewe ambao sio Kifaransa, ndio picha hiyo. Watu wamechoka.
Et voilà, je vais poster ça tout à l'heure sur mon Facebook.
Je savais que tôt ou tard, ça allait aller en cacahuète, en couille. Le peuple allemand en a marre. Vous pouvez voir écrit sur les voitures. Voilà. Je ne sais pas comment ils se sont organisés, ils se sont déployés, mais je crois que c'est parti. Le peuple en a marre. Tous les gens, les voisins sont, vous pouvez voir, je ne sais pas si je peux agrandir. Les gens sont devant les fenêtres et ils clament, ils sont très contents de cette réaction. Voilà. Le peuple en a marre de ce mensonge. J'ai dit tôt ou tard, le monde allait se réveiller. On peut tromper une partie du peuple, mais on ne peut jamais tromper tout le peuple tout le temps. C'est parti, c'est à Freiburg là. Je crois que c'est un message fort à ces personnes qui se croient hautement placées et nous dicter, nous, les êtres humains d'en bas, ce que nous devons faire.
Adui ya uongo ni wakati. Ya tuangalie hizi vita zitaendelea mpaka wakati gani. Lakini kama nilivyosema, Mungu atasimama apiganie walio wa kwake.
Là, nous sommes juste à Riesenfeld. Je ne sais pas jusqu'où cette démonstration part, mais ils sont assis, ils sont dans des voitures et stratégiquement, je ne sais pas comment ça s'est fait.
Wananchi hao wamechoka. Unaona pia mpaka magari za polisi ziko pale pia, ambapo sijui wamekuja kuandikisha kimya, sijui wamekuja pia kujiunga, kwa sababu hata mapolisi nao ni binadamu, na wao pia hii hali inavyoendelea haitawaokoa pia.
Je peux voir là devant une voiture de la police allemande. Voilà, il y a une voiture de la police allemande.
Iwapo mambo mengi tuko tunasikia kuhusiana na haya maneno ya ukweli.
Je crois que c'est une démonstration de force. Et c'est un signal fort qui part de Freiburg à Riesenfeld. Et je crois que ça va se poursuivre comme ça dans d'autres régions ou d'autres villes de l'Allemagne. Le peuple ne peut pas supporter cette prison mondialement organisée, soi-disant coronavirus. J'ai vu hier une vidéo qui m'a donné froid dans le dos où un monsieur, il a carrément fait, il a utilisé un test. Il a ouvert l'emballage d'un test de la Covid-19 et il a testé avec le coca et le résultat a été positif.
Unaona kwenye milango ya magari hiyo watu wameweka maandishi pale ambayo yanasomeka kwa mbali, ambayo wanasema wamechoka, wanataka uhuru wao.
C'est hallucinant. Petit à petit, ça se murmure. Voilà, c'est écrit sur cette voiture, Hör auf, uns zu quälen. Arrêtez de nous comprimer et lass die Maske fallen. Arrêtez de nous comprimer et laissez le masque tomber. Donc, il faut comprendre que le peuple petit à petit en a marre et ça ne pourrait pas durer longtemps. L'Allemagne est un des pays les plus disciplinés au monde. Et tel que c'est parti avec l'Allemagne, d'autres pays vont suivre.
Huo ni mgomo, watu wamechoka, wamechoka, punda amechoka zake.
On nous dit que les hôpitaux, autant pour moi, sont pleins.
Unaona kwenye hayo magari tu kuna maandishi maandishi kwenye madirisha, kama hilo gari hapo, hilo jekundu hilo, yako maandishi pale ya watu ambao wana lance message kusema kwamba wamechoka, wamegoma, wametembea, watu wamefanya mgomo haijasikika, madaktari wamefanya migomo haijasikika.
Mais comment expliquer que les hôpitaux sont pleins alors que lorsqu'on vous teste positif, on vous envoie vous confiner à la maison? Que de mensonges. Que de mensonges. Ça ne pourrait durer aussi longtemps. Je peux lire sur cette voiture. C'est écrit, c'est bien écrit.
Ukiangalia hiyo ni maandishi imeandika kwa Kijerumani ambayo inamaanisha kwamba wamechoka.
C'est bien écrit.
Ndugu zangu, haya ndio nilikuwa nayo ya kuwazungumzia, kuambieni ya kwamba tusimame kidete, tusimame imara na tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba atatuokoa na huu ujambazi usio na jina. Mungu awabariki, tukutane tena siku nyingine. Asanteni sana.